Yesu kwetu, Yesu,
Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa pia, tukiomba kwa Baba,
Yesu kwetu, tukiomba, tukiomba maombi.
maombi yasikia.
Yesu kwetu,
Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa pia,
Yesu kwetu, Yesu kwetu, huambiwa tabia, tukiomba, tukiomba kwa Babaye maombi.
tukiomba kwa Baba, maombi yasikia.
Oh, lakini
Lakini
twajikosesha sisi, twavitweka vibaya na kusahau
twavitweka kwamba tulimwomba Mungu
yedua.
dua angesikia.
Oh, lakini twajikosesha, tunavitumia na kusahau
Twavitumia vibaya kwamba tulimwomba Mungu
yedua.
dua angesikia.
Wanadamu tunasahau
Kwamba tulimwomba Mungu
yedua.
dua alisikia.
Oh, tukipata tunasahau
Kwamba tulimwomba Mungu
oh, dua.
Dua alisikia.
Tukifanikiwa tunasahau
Kwamba tulimwomba Mungu
huyo dua.
Dua alisikia.
Oh, tukipendeza sisi tunasahau kwamba kuna wakati tulichafuka sana na tuliomba Mungu niwezeshe, naye dua alisikia. Wanadamu, kinachotuponza ni jeuri. Tukiwa katika tabu, ni Bwana niwezeshe, Bwana nisaidie, nitakutumikia, nitajitoa. Lakini tukipata majeuri, nimetingwa, mambo mengi, kuna mambo naweka sawa. Hey.
Una dhiki na maonjo,
Una mashaka pia,
na mashaka pia,
lakini cha kujua
haifai kufa moyo,
dua
atasikia.
Una dhiki na maonjo, pole kwayo, lakini cha kuzingatia
Una dhiki na maonjo, na mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia.
oh, dua Kamwe hatuna mwingine mwema mwenye huruma kama yeye
Hakuna mwingine wa kutuhurumia,
hatujui
hatujua tudhaifu, maombi yasikia.
dua Hatuna mwingine mwema,
Hakuna mwingine
hakuna mwingine mwema
wa kutuhurumia, hatujua tudhaifu, maombi yasikia.
Hakujua,
Hakujua udhaifu,
hakujua
maombi yasikia.
Hata yule kamwambie anamjua ni dhaifu, maombi
Amjua ni dhaifu, maombi yasikia.
Hata wale wajulishe wale wasikate tamaa, maombi yasikia.
Hawajua ni dhaifu, Maombi yasikia.
Oh, tujipe moyo wapendwa, tujipe moyo wa ndugu, maombi
Hatujua tudhaifu, maombi yasikia.
Hata kama unajishutumu kwamba kosa lako ni kubwa, ama hata uombeje hauoni upenyo, hauoni namna yote ya kuonyesha Mungu anasikia unachoomba. Pamoja na hayo, usitafute njia mbadala. Ni vema ufahamu sana kwamba ni kwa maombi hayo hayo, kama tu hutakata tamaa, wingu litafunguka, upenyo utaonekana kwenye akili yako, upenyo utaonekana kwenye mwili wako. Kikubwa tu usiache kuomba, usijishutumu kwamba mimi makosa yangu na dhambi yangu ni kubwa mno. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Usimsikilize shetani anayekwambia kwamba hapo usikilizwe. Yaani hata usisikilizwe, bado ni maombi yatakayoleta upenyo kwenye moyo wako, kwenye mwili wako. Usiache, yani usiache, usiache. Hata hali iwe ngumu vipi, hata usikie vichomi, usikie miguu haina nguvu, usikie kichwa kinauma, bado usiache tu kuomba, usiache. Hatuna mwingine mwema, hatuna kwingine kwa kukimbilia. Hey.
Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapo dharauliwa, ujapo rushwa pia.
Ujapo rushwa pia. Nasema je, umeishiwa hata nguvu, huwezi kuendelea,
Je, unayo hata nguvu kidogo, unahisi huwezi hata kuendelea, ujapo dharauliwa,
ujapo dharauliwa, ujapo rushwa pia.
ujapo tupiliwa mbali watu wangekudharau, wapenda dunia, yeye
Wao ni kawaida, lakini yeye
atasikia.
wanadamu, wanadamu, wanadamu,
Waipenda dunia, yeye kwambata mikononi, atasikia.
maadui wanapokutafuta
Kumbata mikono,
kumbata mikono,
anasikia.
wanaponuiza manuizo mabaya,
Kupakata mikono,
kupakata, wanapokutafuta wakudhuru,
anasikia. Kulinda mikono, kulinda mikono, anasikia.
wajapokuzingira,
Kuponya mikono, kuponya, anasikia.
ujapoishiwa,
Kutunza mikono, kutunza mikono, anasikia. Kwambata mikono, kwambata mikono, anasikia. Kwambata mikono, Bwana anasikia.
Kikubwa tu usithubutu kurudi nyuma. Lakini pia kingine kitakachokuangusha, ukitoka ukiponywa kwenye eneo hilo, unachukua hatua gani? Unaanza kuishije na yeye? Hapo tu ukijisahau hilo eneo, basi hizo dharau ulizodharauliwa, hayo magumu uliopitia, utapitia mara mbili yake. Na baya zaidi, sisi tutakuwa tunakupenda, lakini kaburi litakupenda zaidi. Njia pekee ya kudumisha urafiki naye, wewe kila siku, kila baada ya kazi, uwepo tu nyumbani mwake, kuita tu Yesu, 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 Yesu. Ni hilo tu. Kazi nyingine ataimaliza mwenyewe. Unajikuta wewe kila kunapokucha ni sikukuu,